Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mboga ya kisamvu ambayo ni mboga ya muhogo na imeumbwa kwa muda mrefu sasa. Mimi natumia hii mboga ambayo ishasagwa ya pakti ya kuganda, yani frozen, na hii mboga inatoka Philippines, na nitatumia mapakti matatu ambayo yatakuwa kiasi kwa watu 4 mpaka 6. Nitatumia kitunguu thom na pilipili mbichi, nyanya, kitunguu maji, tui la nazi la kopo jepesi na tui zito pia. Okay? Kwa vile natumia mboga ya iliyokuwa imegandishwa, utahakikisha kama nimetoa barafu yote kabla sijaanza kuipika mboga yangu. Na pia kama utatumia mboga kama hii ni muhimu, ambayo kitu hichi nimesoma kwa watu wa West Africa hapa. Ni Waafrika wengi wanakula mboga hii. Ni muhimu sana kuichemsha ukaimwaga maji kutoa ule uchafu chafu na sumu sumu ambayo imo kwenye mboga. Lakini kama utatumia mboga ya kinyumbani ambayo mwenyewe umeisaga, hakikisha kuwa umeikosha vizuri kiasi mara mbili mara tatu kabla hujaanza kuipika. Na kila pakti hili lina grams 227 ambayo ni nusu pound. Kwa hivyo kama nilivyosema kiasi watu 4 mpaka 6 inategemea. Okay, kwa hivyo mimi hapa nitatia maji kutoa hii barafu, halafu nitaendelea kuchemsha kwa maji haya haya. Okay, halafu utachemsha mboga yako kiasi dakika 10 mpaka 15. Na kwa vile kama wale watakuwa hawatochuja, utaiacha mpaka ikauke kabla hujatia tui lako. Mimi nitaendelea kuchuja kutoa maji machafu yalikuwemo kwenye mboga. Okay, halafu sasa hivi niko tayari kuendelea na mapishi yangu. Halafu utaweka vitunguu, nimetumia robo kikombe na kitunguu thom ambacho nimekisaga na chumvi kiasi kijiko kimoja na nyanya kiasi nusu kikombe. Viungo hivi unaweza kuzidisha au kupunguza utakavyopenda mwenyewe. Kama unataka kutia mafuta unaweza kutia mafuta. Mimi nimeanza na tui langu jepesi kiasi kikombe, na nimelihisi zito zito, sio jepesi, kwa hivyo nitaongeza maji. Okay, nimeongeza maji kwa vile tui lilikuwa zito. Halafu ikisha kuanza kuchemka utapunguza moto, halafu utafunika, utapika kiasi dakika 10 mpaka 15 mpaka tui lako likisha kuanza kukauka. Okay? Tui likisha kuanza kukauka kama hivi, uko tayari. Mimi niko tayari kutia tui langu zito, yani tui la pili. Na kwa vile nazi yangu ilikuwa nzito sana, nimetia nusu kikombe, lakini unaweza kutia kikombe kizima, au kama una nazi kama hii unaweza kuongeza maji ili liwe jepesi kidogo. Halafu mimi nimetia lima beans au lima beans wanaita hapa. Unaweza kutia njegere, unaweza kutia pilipili boga. Kama utatia njegere mbichi, hakikisha kuwa umezipika kabla hujazitia kwenye mboga yako, kwa sababu hutaki ziwe mbichi. Yaani sitachukua muda kupika, kwa hivyo uzipike pembeni kabla hujazitia hapo. Funika, utapika kidogo kidogo kwa dakika 10 mpaka 15 mpaka tui lako likisha kuanza kukauka. Kama unataka mboga yako iwe kavu, utaendelea kupika, au kama unataka iwe maji maji kama hivi, utasimama hapo kama mimi. Na mimi niko tayari kupakua. Na leo nimepika kisamvu na wali wa nazi na mchuzi wa nyama ambao umeumbwa pia siku nyingi, na inshallah video zitakuja baada nikimaliza hizi. Okay, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na pia mtakuta viungo na vipimo kwenye ukurasa huu na description box.